Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Oh, naona mzigo wangu umeingia hapa mwanangu soja.
Wa Yanga upo mwanangu, na wa Simba mwingine uko njiani unakuja.
Ah, kwa njiani unakuja.
Store, mzigo wa kutosha. Sio poa.
Naona jezi zenyewe hizi mwanangu.
OG mwanangu, chapa GSM. Unaona mzigo uzi mgumu yenyewe.
Ah, chenyewe mwanangu. Da, uzi.
Za Simba ziko njiani zinakuja pia.
Ziko njiani. By jioni by baadaye zitakuwa tayari zimeshafika, si ndivyo?
Tunamsubiri jamaa amefikia wapi? Mchizi kafikia wapi?
Hey, exclusive naona hapa tuna mzee wa utopolo hapa amefika, ameingia hapa kwenye studio zetu hapa Sinza Palestina. Ni kitu ambacho kimekuwa kama exclusive fulani hivi.
Naomba sana.
Bwana mambo vipi?
Eh bwana, shwari kama kawaida.
Kwema kabisa. Naona mzigo wa Yanga tayari umeshafika hapa.
Aya, kweli nauona mali kabisa mpya, mali kabisa, nauona hapo jinian kabisa kwenye karatasi. GSM, chapa GSM, hao ndo.
Ukiona jezi kama hii wako unajisikiaje?
Aise, najisikia vizuri sana tena vibaya mno tena, nitaangalia mimi mwenyewe kama nitakuwa na hela hapa naweza nikabeba hata moja. Kwa kweli mzigo umekamilika huko bomba kweli kweli. Yaani hata ukivaa hii jenzi kwa kweli unajisikia burudani, unajiona kweli upo Tanzania na unajiona mwananchi kweli kweli.
Karibu sana mtazamaji wa Shutikali TV na hii ni exclusive namba 1. Leo hii tumetembelewa na mgeni hapa katika ofisi zetu ambazo ziko Sinza Palestina, almaarufu kama Mzee wa Utopolo, lakini jina lake anaitwa Mashaka Victor. Mambo yako?
Eh bwana, shwari.
Kwema kabisa.
Eh bwana, kama kawaida.
Karibu sana.
Aise, nimekaribia.
Kiufupi tunajua kwamba umezaliwa Iringa na umezaliwa Iringa na ni mshabiki wa Young Africans. Labda ulianza kuishabikia Yanga ukiwa katika umri wa miaka gani na nilikuwa ni kipindi gani?
Kwa kweli mimi nilivyozaliwa tu nilivyoanza kupata upeo, kwa kweli niliweza kuishangilia Yanga na niliweza kuanza kuishangilia Yanga sio kama watu wengine wanavyosema kwamba mimi naishangilia timu kwa sababu inacheza vizuri. Mimi nilianza kuishangilia Yanga kutokana na mimi mwenyewe kule nyumbani nilikuwa ni mkulima. Sasa kipindi hicho huwezi kushangilia Yanga na wakati Yanga uioni inavyocheza. Kipindi hicho tulikuwa unasikiliza tu nani kwenye redio. Sasa unakuta nipo shambani pale. Sasa mtangazaji yule anavyosema Yanga inacheza na Simba katika uwanja wa Uhuru au Taifa pale. Sasa nikiwa kwenye shamba lile nikiangalia na mtangazaji anavyotangaza kwamba imevaa njano na kijani. Sasa nikija nikiangalia shamba limenona pale, kuna mahindi yale ya kijani na maharage huku ya njano chini. Naona yes, mkulima mwaka huu mwaka ni wa neema kwangu mimi mkulima. Kwa kweli sasa nilipokuwa naisikia hii Yanga ina njano na kijani, alafu mimi mahindi huku yamependeza kweli kweli, njano na kijani. Kwa kweli Yanga ndio nikaanza kuipendea pale pale shambani. Kwa hiyo nikaanza kuipendea pale pale shambani. Kipindi hicho kule nyumbani kule ma TV akawa hakuna, kwa nikawa naendelea kusikiliza tu kwenye redio. Ila baadaye sasa nilivyoanza kusikia kuna kule nyumbani kuna timu moja tu inaitwa Lipuli. Sasa ile Lipuli unakuta kwa mwaka unaiona mara moja. Kwa hiyo siku nikisikia Yanga inakwenda pale katika mkoa wa Iringa Samora, basi na mimi natia timu pale, unakuta kwa mwaka unaiona mara moja tu, labda kama msimu hapa 19-20 unaiona mara moja. Baada ya kuporomoka ile Lipuli nikawa sioni tena Yanga, nikawa nasikilizia tu kwenye maredio, lakini nikaona kwa nini huko ambako makao makuu ya Yanga ni Dar es Salaam, hapa Iringa na Dar es Salaam kuna umbali gani? Ndio kisa cha kupanda nani, kipindi kile ilikuwa ni Embakasi 5,000 tu shati ya Bongo. Basi ikabidi mimi nifanye safari kutoka Iringa mpaka Dar es Salaam kuja kuisupport Young Africans.
Okay. Mwanzoni unaanza kuishabikia Yanga, wachezaji gani ambao walikuvuta na ni wachezaji wapi ambao unawakumbuka unasema hawa walichangia moja kwa moja mimi kuwa mshabiki wa Yanga?
Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anafuga kidevu kama cha kwangu, Chuji. Alo, yule bwana alikuwa akicheza. Ndio maana na mimi nikamwiga, nikaona nifuge bora mzuzu niwe kama Chuji. Sema mimi nikauboresha, nikatia tia rangi kidogo. Alikuwa ananifurahisha sana yule bwana.
Dar es Salaam umekuja mwanzoni mwa miaka 2000, si ndivyo?
Ni muda nilikuja 99 ile, lakini kaka kidogo nikaona maisha Dar es Salaam siyaelewi elewi, unavyoona tena mtu akizoea kijijini. Nikakaa kidogo nikatimga zangu shamba. Nilivyokaa tena shamba nikaona huku shamba tena Yanga tena siifaidi vizuri. Yaani mimi nilichokuwa kinaniuma ile Yanga kutaka kuiona ile live. Tena nikaamua kutimka tena. Na mara kwanza nilikuja na Embakasi, safari ya pili nilivyokuja nikaja na Comfort. Ya, lakini kwa sasa hivi Comfort pamoja na ile Embakasi tena zipo tena katika kuja kufanya safari za Iringa Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi hamna tena, labda upendo ndio umebaki peke yake.
Okay.
Shughuli zako binafsi ambazo unazozifanya, si ndivyo? Tunataka tuzungumzie vitu gani ambavyo unavifanya tofauti na kuwa mshabiki wa Yanga, kitu gani ambacho kinakuweka mjini hasa hususan katika kitu cha kipato?
Ya. Mimi bwana huwaga na tengeneza mambo ya umeme haya, lakini kwenye umeme sijabezi sana, ila mimi huwaga nachukua kama contract ya ujenzi. Kwa ule ujenzi nikiwa kama nikiona huu ujenzi najitosheleza mimi peke yangu naamua nifanye, nikiona huu ujenzi siwezi kumaliza peke yangu na wachukua wenzangu tunaweza kujenga.
Okay, ndo kazi ni
Ambao nipo nayo mjini mpaka sasa hivi. Kwa mimi ninauaga kama contract fulani hivi. Ya.
unahusika na mambo ya kutengeneza tengeneza umeme, kama kuna mtu ambaye nyumbani na shida ya umeme vizuri unaweza kutengeneza.
Yaani vibaya mno. Tena umeme unawaka pasipokuwa na tatizo. Labda kama kuna kitu kitanisumbua kidogo hapo, kuna yule fundi alionifundisha. Kwa mimi kuna fundi ambaye amenifundisha mambo yale, nikiona kuna kitu kinanizingua zingua basi, maana umeme upo tofauti tofauti. Kwa hiyo nikiona umeme siuwezi hapa, naweza nikamchukua yule fundi wangu tukaja tukafanya mambo, kitu kikawaka.
Baada ya kuondoka Yusuf Manji kwenye klabu ya Young Africans, kulikuwa kuna mtetereko wa miaka takriban naweza nikasema misimu mpaka sasa hivi mitatu. Lakini tumeona kampuni ya GSM ambayo imekuja kwa uwekezaji wao ambao wamefanya, lakini pia wakiwa kama wafadhili wa Young Africans. Wamewasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika michezo miwili ambayo wamecheza na Simba, mmevuna alama 4. Nikiwa na maana kwamba mchezo wa kwanza mlitoa sare, wa pili mkapata ushindi. Ile hali ya morali ambayo imeleta GSM, na kwa kipindi cha hivi karibuni kulikuwa kuna migogoro kati ya Young Africans na GSM. Ukiwa kama mshabiki ulikuwa unajisikiaje?
Kwanza kipindi kile shabiki wenyewe wa Yanga ukimuuliza kipindi kile, hata Simba wenyewe ukiwauliza kipindi kile udhamini wa Quality Group au Yusuf Manji, yani timu zote zilikuwa zikikutana na Yanga zinasema leo shughuli ipo. Kama unavyoona tulikuwa kama Kagera waliokuja kutufunga zile goli 3, tulikuwa tunakwenda kwake pale tunamkandamiza yule goli 6. Ruvu Shooting alikuwa kama mwembe wa uani kwa Yanga, tulikuwa tunajipandia tu kila tukikutana pale Taifa alikuwa anakula si chini ya goli 7. Hata Masau ile mwenyewe siku moja amekila akamwambia, yani sasa hivi tunabaki kuzomewa tukipita tu mtaani, wazee wa saba hao Yanga hao, wazee wa saba hao. Yani kipindi kile ule morali wa Yusuf Manji kwa kweli ulikuwa ni mulwa mulwa, tena tulitokea kumpenda sana yule bwana. Alikuwa anakwenda kuiweka timu Uturuki. Yani Yanga, yani kwanza ukiingia pale uwanja wa Taifa huwezi kumkuta mtu kakaa, au huwezi kumkuta mtu anatembea na vibegi vibegi kama sasa hivi. Mtu anakwenda kama unavyoniona mimi hapa ninavyokwendaga pale Taifa, natinga nguo zangu ya Yanga, nakwenda nashangilia, narudi nashangilia. Hiyo nani Manji huyo? Na Manji sio kama mambo kilichokuwa kinafanya timu inafanya vizuri. Manji alikuwaga hana kona kona. Manji alikuwaga akifanya mambo yake kwamba anamtaka mchezaji fulani. Naweza nikakutolea mfano mdogo kama kina Donald Ngoma wale. Wale alikuwa alipi na Yanga. Yule alikuwa ananyosha moja kwa moja kwa mchezaji. Na ndio maana mchezaji alikuwa akiingia uwanjani, yani ni moto kweli kweli, tena moto haswa. Mtu akiingia uwanjani pale anacheka na arudi anacheka. Baadaye kitu gani sitofahamu, kama unavyojua tena vilabu vyetu vya Afrika sijui au binadamu jinsi tulivyo. Wakamletea filigisu filigisu tu yule bwana. Yule bwana akaona isiwe tabu, akaamua kuondoka zake. Ndo akaja Zahera naye akaipeleka peleka ile timu, sema Zahera naye akawa mkweli. Sasa mambo ya hizi ngozi hizi bwana, ukiwa mkweli mkweli siku zote wanamuona huyu bwana sasa anaanza kutoa hata mambo ya ndani tena, sasa naye wakaanza kumletea mizengo mizengo, lakini yule bwana kama unavyoona wenzetu ambao wanatoka nje ya Tanzania, baadaye alivyoona Yanga inayumba yumba kiuchumi baada ya kuondoka Yusuf Manji, ikabidi sasa sema ukiwa shabiki, ukiwa mwanachama wa Yanga, mpenda soka yoyote ambaye anataka kuisupport Yanga aweza kuchanga bukubuku. Kweli watu tukaweza kujitolea, tukaweza kuisupport timu yetu bukubuku, na wewe mwenyewe ulishuhudia ile Yanga, nguvu ya buku ilikuwa ni kubwa, tena ilikuwa ni haswa, mpaka mimi nikasema sasa kama nguvu ya buku iko namna hii, sawa bwana, je, wakija viongozi itakuwaje? Na kweli uongozi ulivyokuja pale, lakini da, yani kwa kweli kuweka ule uongozi sasa, kila mwana Yanga alipo sasa anabaki hata kujuta, anaona bora hata ile nguvu ya buku tena. Yani Yanga ile sasa ikawa shagala bagala, yani haieleweki mpira unaochezwa sasa shagala bagala, yani vurugu mtindo mmoja. Lakini baadaye mwenyekiti wa Yanga huyu Msolo akatafuta kampuni ambayo ni GSM, akaweza kuidhamini Yanga. Kweli kaanza kujitahidi, lakini tena hapo hapo kuchelea hata muda, watu wanaita wale nini wadudu wale wanaotafunaga tafunaga mbao wale nani wale mchwa. Vimchwa vilivyotoka huko vikaingia kwenye mbao vikaanza kuitafuna tafuna ile mbao. Sasa siku zote bwana tajiri anuniwi. Ukimnunia tu na yeye ananuna. Sasa akinuna ndo hayo unaoyakuta. Akaona sasa mbona tena mimi naidhamini timu naanza kusemwanga semwanga, basi wacha nijiweke pembeni. Kama unavyoona sasa watu walitaharuki.
Hey, kulikoni kulikoni, watu wakajaa kwenye klabu ya Yanga. Kwa kweli GSM alikuja na mambo yale ya quality, yani Yusuf Manji. Yani kama wataamua kumwacha yule bwana, mwakani itakuwa ni Yanga ile Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka sisi. Mtu akiingia uwanjani anakula si chini ya goli 8. Kwa hiyo wamwache GSM afanye vitu vyake mambo. Vimchwa vidogo vidogo nasikia vimeshatoka huko sasa, sielewi vimetoka kweli au vimchwa mingine mikubwa mikubwa bado yumo mle. Sasa ngoja tuone, kwa sababu ligi sasa hivi imesimama. Ngoja tuone, je, haya hivi vimchwa vilivyotoka, je, kutakuwa kuna mchwa wengine ndani yake tena bado anaendelea kuitafuna hii mbao? Kwa ngoja tusikilizie kwanza ka ugonjwa kuliko kuja ka sasa hivi tishio ka corona, ngoja katoke tuone ligi ambayo tulikuwa tunaitaka sisi au Yanga tulikuwa tunaitaka sisi itarudi tena. Lakini ninaposikia kwamba mambo ya kunongonezana nongonezana, wamekaa pamoja na uongozi wa GSM pamoja na uongozi wa Yanga, tofauti zao washamaliza. Kama unavyoona sasa hivi kashaanza kusajili. Kuna nani wale walitaka kuondoka, wale akina Morrison alitaka kuondoka akaweza kumzuia, Shishimba alitaka kuondoka amemzuia, huyu nani ile Minemola alitaka kuondoka akamzuia. Kwa kweli yani mimi naupongeza uongozi wa GSM, mambo wanaofanya ni mazuri, hakuna nenuna.
Okay. Usajili wa Bernard Morrison, mchezaji wa raia wa Ghana huyu ambaye amekuja kipindi kifupi cha miezi 6 iliyopita Young Africans, lakini sasa hivi ameongezea mkataba wa miaka 2. Kwa namna anavyocheza na namna ambavyo anavyojituma uwanjani, kitu gani ambacho kinakufurahisha kutoka kwake?
Mimi bwana, ingawa kipindi kile alikuwepo mchezaji mmoja tu kule mbele, Luten Makambo, Yanga ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Sasa hivi Makambo alivyoondoka ndo amekuja Bernard Morrison. Morrison amekuja kutupa afueni. Yaani bila Morrison pale Yanga tungetafutana. Kama unavyoona hata hii juzi ile hii ya tarehe 8 hii bila Morrison pale ngoma ilikuwa buyu buyu ile. Lakini unaona Morrison vitu alivyokuwa anavifanya pale mpaka ikapatikana faulo, watu wakakandamiza goli moja, tukamwambia mzee, mimi niliweza kupangusa zile goli mbili za tarehe 4, rudisha hizo goli, hiyo goli moja la Morrison. Kimeng'ang'ania mpaka leo. Kwa hiyo Morrison amekuja kutupa afueni. Na ndio maana nilivyokuja kusikia zile tetesi kwamba Morrison anataka kuondoka, yaani kwa kweli nilisikitika. Na ile sio kusema Morrison anataka kuondoka, ni vijanja ni wajanja wajanja tu kama nilivyokuambia, vimchwa vilikuwa vishaanza kututafuna tafuna, walitaka kumuuza upande wa pili. Unaona bana. Sasa ile kumuuza upande wa pili, unajua siku zote dunia sasa hivi haina kificho. Mchezaji kama mchezaji, unajua hao nani viongozi analeta mazoea ya zamani. Unajua mazoea ya zamani mchezaji alikuwa anacheza kama ana mapenzi ya timu. Siku hizi ndugu yangu, kama huna pesa, mchezaji ukimzingua anasepa. Sasa wewe huwezi kumchukua mchezaji au unasikia mchezaji anataka kuondoka, wewe unakuja kumwambia mchezaji bwana kuna 50, alafu mtu anakuja huko anamnongoneza bwana kuna 100 huko. Wewe unafikiri mchezaji atakaa? Lazima aondoke. Kwa hiyo ina maana sasa Morrison akaona mimi nataka kupigwa tena chapa hapa. Ndio maana kang'ang'ania kutaka kusepa upande wa pili, lakini kuna watu walitaka kupiga pesa pale. Sasa ikabidi GSM ajitolee yeye kama yeye, anyoshe rula tu. Sasa kile kitu ndo kikawakera watu wengine wale wanaokuambia wachumia tumbo. Yaani kuna watu wengine pale Yanga inavyofungwa kwao wanafurahi kweli kweli. Yaani hawawezi kujua kwamba hao wananchi ambao wapo uwanjani mtu waburudishe. Wao hawajui hilo, wao wanachoangalia chumia tumbo tu.
Okay.
Yeah.
Sasa Papi Shishimbi, moja kati ya viungo bora zaidi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, hususan ukiangalia akiwa ni raia wa Kongo. Kuna tetesi ambazo zilikuwa zinamhusisha kuelekea upande wa pili katika siku za hivi karibuni.